Yes, tumekutana na manager, au sio? Na Petit Man Rasta wa kuache. Ay, bwana Petit, sasa hivi mzee, swala la dress code tunazingatia sana. Kwanza hongera, umependeza sana mzee wangu.
Asante sana mzee.
Tumekuvizia hapa hapa hapa, alikuwa ni tunaenda kukutana kiofficial zaidi au?
Ni mambo ya kibiashara tu.
Okay.
Yeah, man.
Okay, sawa. Sasa hivi ni mziki na biashara, au sio? Una maintain vipi?
Na maintain kwa sababu napata time nyingi sana ya kufanya mambo yangu, na kwa upande wa Lunya siko peke yangu, kuna management, kuna mameneja wengine wasaidizi, umeona? Kwa hiyo mimi napata muda wangu ni mzuri na mimi kidogo wa kufanya mambo yangu mengine pia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sawa. Kwanza hongera, wewe ni mmoja kati ya mameneja ambao pia una uvumilivu mkubwa sana. Tumeona umefanya kazi na wasanii wengi tofauti tofauti, na kama unavyojua wasanii wanakuwaga na mambo mengi. Imekuwa ni rahisi kiasi gani Petit kumanage wasanii na kufanya nao kazi? Kwa maana tunaona pia kuna managers wengine wanafanya kazi na wasanii afu mwisho wa siku wanakuja kuishia njiani. Lunya tumemwona sasa hivi ni msanii mkubwa anafanya collab na international artist. Imekuwa rahisi kiasi gani kufanya kazi na wasanii? Changamoto ni nyingi.
Kama ulivyoongea Roja, wasanii wana changamoto sana. Yaani wasanii wana changamoto sana. Yaani maana ni kudili na msanii inatakiwa ni utenge ni muda wako haswa. Na ukubali sometime hata wewe kuwa chini kumwacha msanii awe juu, umeona? Uvumilivu unatakiwa sana kwenye kazi, umeona? Kwa hiyo mimi nishafanya kazi na wasanii wengi sana, lakini sikubahatika ni kufika nao mbali kidogo, umeona? Lakini kikweli kati ya wasanii wote niliofanya nao kazi, Lunya ni msanii wa kipekee sana, msanii ambaye ni muda wote anaheshima sana, ananiheshimu, hajawahi kunikosea wala hatujawahi kugombana hata siku moja kwa issue yote, umeona? Nimemsaidia yani kipindi ni kirefu sana tangia yuko Intersource, umeona? Na tulimsupport yani mpaka alipofikia ni kupata deal yake ya Sony, still yani niko naye. Kwa hiyo ni msanii ambaye hata alipopata mitikasi na lebo nyingine, umeona? Hakutaka ni kumwacha ni mtu wake ambaye ametoka naye mbali, umeona? Kwa hiyo mimi binafsi yangu naheshimu sana kwa kitendo cha Lunya yeye kupata deal ya Sony, lakini akasema no Petit, hata kama mimi nina sehemu nyingine ya kufanya kazi na wewe lazima hii sehemu na wewe pia muifanyie kazi. Kwa hiyo hilo nampongeza sana, heshima, uvumilivu, ufanyaji wa kazi, hilo nampongeza sana Lunya.
Unaweza ukashare na sisi labda moment yoyote ambayo pia iliwahi kukupelekea kutaka kukata tamaa kumanage msanii kutokana tu na changamoto ambazo pia uliwahi kuzipitia kipindi cha nyuma, hata usipomtaja kwamba bana, wasanii kwa changamoto hizi bana, kama mziki wenyewe ndo huu, mimi inabidi nifanye biashara zingine.
Aya, moment hizo zinakuwa zipo tu. Kwa sababu nilikuwa na Billnass, tulifanya Chafu Pose, tukafanya Sina Jambo, nikaa na Nunziwanda, tukapiga ni project ya Jike Shupa na vitu vingine, nikawa na Country Boy, umeona, na mpaka naenda ni Konde Gang. Lakini changamoto ziko nyingi sana, lakini ni ile tu nilijisikia ni vibaya ni kumuona ni msanii anaenda kwenye media anaenda kunizungumzia mimi vibaya, umeona, na wakati mimi nilipoteza ni muda wangu na nilipoteza na pesa zangu, umeona, ili ni kumsaidia yeye aweze ni kufanikiwa, na nilipambana mpaka alifanikiwa na akafanya vizuri, lakini baada ya kufanya ni vizuri alikuja alinidharau sana. Hiyo nilijisikia vibaya sana, japokuwa vilishapita na nilishavisamehe, lakini ni kitu ambacho wewe umeniambia, ni kitu ambacho kilinifanya mimi mpaka nitamani hata kuachana na mambo ya muziki. Ila bahati nzuri Traveler, director Traveler ni msafiri, alinipigia simu na niliongea naye sana, na akaniambia Petit, mimi ndo naijua wewe ndio umenilipa hii hela video na wewe ndio umepambana vitu vyote, lakini wewe swala hili lipotezee tu, tuendelee na mambo mengine. Kwa hiyo ilishanitokeaga.
Uko willing kumtaja? Uko willing kumtaja?
Hapana.
Okay, sawa. Speaking about Aslay, nakumbuka ilikuwa ni kama miezi minne mitano imepita. Tulikutana na mkafanya place. Ilikuwa ni turn of Aslay na akazindua, I think kama sijakosea ilikuwa ni album. Yeah. Na ilikuwa EP. Sawa. Aslay ni msanii ambaye pia inaonekana like ana gap sana kwenye kuachia nyimbo. Of course tunafanya kazi na Sony, labda pengine kwa mashabiki zake ambao pia wanatamani kumuona Aslay ana ile back to back. Sasa hivi amedelay sana. Kitu gani kinaendelea kwenye muziki wa Aslay? Watu kama wanakuwa disappointed na kazi zake anapokuwa anaachia Kwa kusuasua?
Mimi kwa upande wa Aslay siwezi nikawa ni msemaji deep sana, lakini mimi nachojua tu Aslay yuko chimboni na anafanya mambo yake. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi nikaongea vitu vingi sana kwa sababu kuna management, kuna wasemaji na kuna watu ambao wanamsimamia pia Aslay kwenye management. Mimi niko family kwenye management hizi ambazo zimenikutanisha Lunya pamoja na management hiyo, ndo tumekuwa family. Umeona? Kwa hiyo mimi sina ni mamlaka mengi ya kusema, lakini ninachokijua tu kwamba Aslay ana vitu vikubwa sana sana sana.
Okay.
Hivyo yani. Yeah.
Sawa. Brother, kwanza hongera.
Asante sana.
Mbuzi ni one of the best tunasema mwana hip hop sasa hivi kwenye generation yetu Tanzania. Tunajivunia kuwa yeye na nyuma ya yeye kuna wewe. Lakini hivi karibuni Lunya alitoa, ni juzi tu alitoa, kama ilikuwa album, ilikuwa EP.
Album.
Ilikuwa album inaitwa Afro Hip Hop, si ndio?
Mbuzi.
Inaitwa Mbuzi.
Yeah.
Ile albamu ilikuwa na mawe mengi sana na mawe yalienda sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo nilivisikia media tofauti tofauti watu walikuwa wanajaribu kuzungumzia ni kwa nini watangazaji wengi, sijui ni waseme sijui niachane nao tu, watangazaji wengi wa media tofauti tofauti hivi, na kuna media ni sketch walikuwa wanasema inakuwaje kwenye album yenye nyimbo kali kama vile, lakini imekosekana hata ngoma moja tu mtaani ambayo inafanya vizuri, low promotion. Ni kweli mlishindwa kuifanyia ile promotion ile album ya Mbuzi?
Kwanza mimi nasikitika ni kwamba unaponiambia ni hakuna hata ni ngoma moja ambayo nimeiti mtaani, na wakati mimi najua ni mtaani, yani ngoma zimeiti sana. Na ukiniambia ni ngoma nikutajia ya ambazo zimefanya ni vizuri, kuna Noma, umeona imefanya vizuri, kuna Fame yeye nimefanya vizuri, kuna Stupid imefanya poa sana, kuna Tungi umeona ninakimbiza sana, kuna Nduki na Dacheville umeona.
Noma.
Sasa mtu mmoja ukiniambia ni ngoma haijapita ni mtaani, ni mtaani ni ipiteje tena? Ipite kila nyumba ninajitambulisha kwamba mimi ni nyimbo ya Lunya au vipi? Kwa sababu mimi naona mawe yetu anafanya ni vizuri. Msanii kapanda kwenye ni stage ka perform, watu wameitikia. Sasa unataka iti vipi ta jamani eh? Ngoma zetu zimeiti, mbona Fame kila siku yani inalia eh? Noma na Mario kila kukicha, D Voice mixing unasikika kila kukicha. Sasa wewe niambie ngoma ipi ambayo unayohisi wewe haijafanya poa ni kwenye album, lakini mimi sijui, lakini mimi najua ngoma zetu zimefanya poa na zinaendelea kufanya poa na numbers zinaenda vizuri.
Okay.
Poa. Hapo hapo pia wakati wanajaribu kudiscuss hiyo kwamba nyimbo zilikuwa kali sana, mmeshindwa kuzifanyia promotion, na wakawa nasema nyuma ya Mbuzi kuna mtu mmoja ambaye atafanya muziki wake usiende, ambaye ni wewe. Ulishindwa kusimamia vitu vyake. Nadhani ngoja nimseme ili kama utaenda kutafuta ukatafute tu. Alikuwa Jonijo pamoja na Almando kwenye kipindi chao cha Transformer.
Basi mimi naomba nikusaidie. Unajua Armando ni kijana ambaye kwenye hii game ya kutangaza hata miaka 3 nadhani hana. Kwa hiyo Armando hata nilipokutana naye nilimwambia umeongea kitu ambacho hujakifanyia research.
By the way, ulisikia?
Ya, nilisikia.
Okay.
Umesikia? Nilimwambia ameongea kitu ambacho hajakifanyia research. Umeona? Yaani kama yeye katoka nyumbani kwake kaenda pale tu redioni kwao, kavaa headphone kaongelea. Fanya research bro, tembea, fuatilia vizuri. Usiongee kitu kabla hujafanya research. Fanya kwanza research afu ndio uende ni kwenye radio uongee. Presenter gani yani mwingine ni umemsikia kwamba amezungumzia albamu yetu si haijafanya vizuri? Si yeye peke yake. Kwa sababu yeye ndo hajui. Kama angekuwa anajua na maana angejua ni ngoma ipi imefanya vizuri, ngoma ipi imeenda hivi, ngoma ipi imefanya nini. Lakini hajui, hafuatilii muziki. Yeah.
Okay, sawa. Wewe ni manager na pia ni mdau. Speaking about TMA, tuzo za Tanzania Music Awards, na imani pia umefuatilia vizuri sana, zimetangazwa. Kuna baadhi ya vipengele ambavyo vimetangazwa na imani pia umekutana navyo kwenye mitandao ya kijamii na especially kwenye peji yao ya TMA. Kuna baadhi ya categories ambazo, I mean, vipengele ambavyo tayari vimeshatangazwa. Tuanzie kwanza kwenye kipengele cha msanii bora wa hip hop 2024. Tumeona kuna mtu kama Lunya ambaye pia ni msanii wako, tumemwona Country Boy yuko Stamina, kuna Joh Makini, au sio? Lakini pia kuna Kontawa yuko ndani, kuna Rosalie, au sio?
Kontawa pia.
Lakini pia kuna wasanii wengi by the way, au ni baadhi yao.
Kontawa pia yumo ndani. Hii unaiangaliaje? Tuanzie kwanza kwenye category ya msanii bora wa hip hop.
Mara nyingi msanii inatokana na ufanyaji wake kazi. Umeona? Kazi zimekubalika kiasi gani au zimeenda kiasi gani, au kwenye huo mwaka yeye kafanya mangapi, umeona? Na vitu kama hivyo, na kula za watu wengine zikipigwa. Lakini mimi naona category iko vizuri, imekamilika.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuzungumzie unahisi baadhi ya wasanii ambao wako humu ndani wana deserve kushindanishwa na wasanii ambao pia tayari walishatangulia? Mfano kama tumemwona Rapcha humu ndani, msanii kama Kontawa ni wasanii ambao pia wamewakuta kwenye game for muda mrefu. Msanii kama Joh Makini ni msanii wa hip hop kwa muda mrefu. Unahisi wana deserve kuwa kwenye competition ama kushindana na hawa ambao pia nao ni new generation?
Unajua mimi nawe tunaongea hapa, lakini pia kwenye timu ya maandalizi ya TMA na hakika, umeona? Kwa hiyo wao kama wamechanganya hizo category hivyo, umeona? Wameona huyu anastahili kukaa hapa, anastahili kukaa hapa. Nadhani sio wazo la mtu mmoja.
Okay.
Lazima kutakuwa ni mawazo, ni mawazo ya watu wengi.
Cabinet ya watu wengi.
Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa wala kusema ni kushtuka. Swala msingi ni kusubiri tu siku ya siku nifike, tujue pale nani atapanda juu na nani hatopanda juu.
Okay, nimeangalia list kama Brother Roger ambavyo ameisoma hapo. Mbuzi kwa nini ameonekana top of the story na ameonekana kushindanisha na wote hapo ambao wako hapo?
Yeah, sasa hiyo ndo sababu. Hiyo ndo sababu, umeona? Ukiwa unafanya vizuri lazima watu wote watakuangalia wewe. Na ndio maana nimeona kwenye ile posti ukiingia na kusoma hata ni comment kwa Millard.
Kwa nini imeonekana Mbuzi akishindanishwa na wasanii wote wa hip hop ambao wako pale? Umeona Mbuzi asipochukua Mbuzi atachukua Kontawa, asipochukua Mbuzi atachukua fulani. Yani ameonekana kama top.
Yani ni Mbuzi ni bora wa muda wote. Umeona, ni msanii ni bora wa muda wote. Anafanya vizuri, kashafanya vizuri, anafanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri kwa uwezo wa Allah inshallah. Umeona, lakini kwenye hili mimi siwezi nikaongea sana, lakini naamini msanii wangu ana deserve kabisa ni kuchukua ile tuzo kwa sababu yeye ndo kafanya vitu ambavyo vinaendana na kuichukua ile tuzo. Na ndio maana nimeona hata ni comment pale nyingi sana ambazo zimeshuka, ni comment nyingi. Jina la kwanza ni la Mbuzi, umeona? Kwa hiyo mambo mengine tunawaachia watu, lakini
Majaji.
mimi naamini kabisa kwa sababu najua ni msanii wangu alivyofanya, kwa hiyo sina haja ya kupinda ni kushoto wala kulia.
Okay, sawa.
Tuzo yetu.
Okay, sawa. Peti, TMA siku ya kwanza kabisa kuanza kutangaza categories, moja kati ya category ambayo pia ilianza ni ya msanii mwanamuziki bora wa mwaka 2024, I think 2024. Katika kategoria hiyo kuna Alikiba, kuna Harmonize, kuna Jay Melody, kuna Marioo, kuna Diamond Platinumz. Moja kati ya kategoria hii imekuwa na chachu sana, yani kumeibuka maneno mengi sana, imepelekea pia kuna baadhi ya wasanii, tumtaje Rayvanny amejitoa kwenye tuzo hizi. Alitangaza kwamba yeye asihusishwe kabisa kwenye hizi tuzo, na watu wameenda mbali sana baada ya kuhisi kwamba Rayvanny hakuwekwa kwenye kategoria hii na alikuwa na deserve kuwepo hii. Labda pengine kwanza tuzungumzie kwenye issue ya Rayvanny kujitoa, lakini twende pia kwenye nominees ambao pia wametangazwa: Alikiba, Harmonize, kuna Jay Melody, Marioo na Diamond Platinumz.
Kiukweli hata mimi nilishangaa nilivyoona Rayvanny hayupo ni kwenye category ile, lakini ndio maana narudi pale pale tena, ile sio akili ya mtu mmoja, ni kitu ambacho kimepangwa na cabinet ambayo wamekaa watu wengi wamepanga na wameona hivi na hivi na hivi kwa kuangalia wao wenyewe nani sababu zao, umeona, na ndio maana wamechagua ile. Lakini Rayvanny ni mtu ambaye alikuwa na deserve kuwepo pale, sio uongo, ni ukweli kabisa.
Okay.
Yeah.
So, ni halali Rayvanny kujitoa.
Unajua kila mtu na jinsi anavyofanya kazi, umeona, na kila mtu kwa jinsi anavyoona madhara ya tuzo au nini au madhara ya kitu mbeleni, yani kitakuwaje baada ya yeye ni kuwepo na nini. Unajua kwenye hizi kazi ni kila mtu anaangalia jinsi gani kazi yake inaenda vizuri bila kuharibika, umeona. Kwa hiyo labda yeye aliona ni saidi yake ile Kuna ni sehemu nitamharibia, na ndio maana kaamua ni kujitoa, lakini mimi sina cha kumshauri chochote zaidi ya kumwambia kwamba yani sio nimwambiaje ndugu yangu
Sawa, Petty.
Ingekuwa ni hali yako kwenye category hii, nani ana deserve?
Rayvanny, lakini yani sasa hapo ni vyuma vinasuguana, viko vingi mkubwa.
Nani ana deserve?
Vyuma vingi hapo. Yani hapo ni yani hapo sio kitu cha kuhisi.
Lakini wewe unahisi nani anaweza akachukua kwa?
Yani hapo mambo ya kuhisi hamna mkubwa.
Ni nani sasa?
Hapo wote wamedondosha mawe, mawe mengi yamedondoka. Umeona? Kiba akafanya vizuri sana. Harmonize kafanya vizuri sana. Jay Melody noma. Marioo noma. Umeona?
Kina Diamond.
Konde kaua sana, umeona? Kwa hiyo yani wote wamefanya vizuri sana.
Mbona jina la Diamond ulitaji?
Social taja inatosha. Wote wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo ili cabinet ya pale, wasanii wote waliokuwepo pale wamefanya vizuri sana. Umeona? Hakuna ni msanii ambaye amefanya vibaya. Umeona?
Na kwa mfano watu wanadai kwamba labda pengine hii kama tuzo ya heshima ingewekwa, labda pengine Diamond ndo ana deserve kupewa tuzo ya heshima kwa sababu ameenda international kwa asilimia kubwa sana. Tumeona pia Komasa amefanya vizuri. So kwa upande wako kama mdau wa muziki, Diamond ana deserve kupewa tuzo ya heshima?
Labda Roja ungeweka hivi. Diamond na Ali kwenye tuzo ya heshima ungempa nani?
Mimi unajua sikia nikwambia ni kitu kimoja. Unajua yani hapo wewe ni umejisemea ni kiupande wa kwako wewe.
Sijasema kiupande wako, kama mdau wa muziki, watu wanadai labda pengine Diamond ndo alikuwa ana deserve kupewa tuzo ya heshima.
Kwa sababu hii ni TMA, ni tuzo zetu za nyumbani hapa, na kaka yetu King Kiba Alikiba kaanza mziki muda kidogo na kashafanya mambo mengi na aliamua kupumzika sio miaka 4 sio 5. Kapumzika mziki bila kujihusisha na chochote, lakini akarudi na mwana tukampokea, na sasa hivi yuko anakimbizana na vijana. Umeona? Kwa hiyo kwa tuzo ya heshima alikuwa na deserve King Kiba.
Sio Diamond tena.
Mimi nimemchagua King Kiba bro.
Maoni yake.
Yeah, Diamond afanya vizuri sana, lakini wewe umeniambia tuzo ya heshima, nitampa King Kiba.
Okay.
Ni kila mtu ni jinsi anavyoangalia upande wake yeye. Wewe ni upande wako umekuja ni mtu mwingine, na huyu ndo naye akiulizwa naye ni mtu mwingine itakuwa. Umeona? Mimi yani nimesema kwa jinsi mimi ninavyojua muziki na nipo ni kwenye muziki ni kitambo sana, umeona? Kwa hiyo naheshimu sana mchango wa Kiba. Kiba kafanya muziki yani ni muonekano ni mwepesi sana.
Lakini pia unaheshimu pia mchango wa Diamond Platinumz.
Naheshimu, yeah, of course. Amefanya vizuri.
Okay.
Yeah, kiupande wake kafanya vizuri.
Okay. Na huna chuki
Nini wewe ndo unaitengeneza hiyo chuki. Mimi sina chuki na mtu, wewe ndo nataka nikuitengeneza hiyo chuki.
kiroho safi.
Mimi sina chuki na mtu.
Hapana.
Ah, no. Wewe nisikia wapi mimi nishasema nina chuki na mtu?
Kwa watu wanadai labda si labda Petit ana chuki na Diamond sio na nini.
Hamna. Sasa hamna bwana, hamna. Mimi sina chuki na mtu mwanangu.
Kiroho safi.
Yaani mimi sina chuki na mtu kabisa.
Mpe hala.
Ah, mimi simtaki maskini ndugu yangu, mimi nitakuwa na chuki na mtu mwanangu.
Hala.